بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، tunaanza leo kitabu hiki Sharh al-Aqidati al-Wasitiyya, kitabu cha Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, sharhi ya Sheikh Saleh bin Fawzan al-Fawzan hafidhahullahu ta'ala. يقول الشيخ الفوزان حفظه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. قال: فهذا شرح مختصر على العقيدة الواسطية لشيخ الإسلام ابن تيمية، قد قمت بإعداده من المصادر التالية. Hii ni sharhi na maelezo ya ufupisho, maelezo mafupi ya al-Aqidati al-Wasitiyya ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Qad qumtu bi'idadihi min al-masadir at-taliya, nimeitekeleza, nimeiandaa sharhi hii kutokana na usuli zifuatazo, vitabu vifuatavyo. Awalan, الروضة الندية شرح العقيدة الواسطية للشيخ زيد بن عبد العزيز بن فياض. Pili, التنبيهات السنية على العقيدة الواسطية للشيخ عبد العزيز بن ناصر الرشيد. تاتو، التنبيهات اللطيفة فيما احتوت عليه الواسطية من المباحث المنيفة للشيخ عبد الرحمن بن ناصر السعدي. ونقلت أيضا من فوائد علقتها على نسختي وقت الطلب. Nimenukuu pia kutokana na faida nyingi ambazo nimeziunganisha kutoka katika kopi yangu wakati wa kutafuta kopi hizi na vitabu hivi vya baadhi ya hawa maulama. Nne, wafima yataallaqu bitafsiri alayat naqaltu min kutubi tafsir, katika mambo yanayohusiana na tafsiri za aya nimenukuu kutoka katika vitabu vya tafsiri vifuatavyo: ka Fathi al-Qadir للإمام محمد بن علي الشوكاني، وتفسير Quran العظيم للشيخ إسماعيل ابن كثير. وأسأل الله أن ينفع به ويجعله مؤديا للمطلوب من توضيح هذه العقيدة العظيمة. Namuomba Allah anufaishe kwa kitabu hiki na akijalie ni chenye kutekeleza yanayotakiwa katika kuweka wazi itikadi hii tukufu. Wa an yaghfira li ma waqa'a minni min khata, anisamehe lolote linalotokea kwangu katika makosa. Wa yuthabbitani ala ma fihi min sawab, anipe thabati katika mambo ambayo yana usawa. Innahu sami'un mujibun. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Muqaddima wa Sheikh Al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala. Qala al-musannif hafidhahu Allah: بسم الله الرحمن الرحيم. ابتدأ المصنف رحمه الله كتابه بالبسملة. Asema Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, mtungaji wa kitabu hiki ameanza kitabu chake kwa bismillahir rahmanir rahim, iqtidaan bil kitabil aziz. Hii ni kwa kufuata kitabu kitukufu. Haithu jaatil basmalatu fi ibtidai kulli sura, kitabu kitukufu Qur'ani, wakati bismillahir rahmanir rahim imekuja mwanzo wa kila sura. Ma ada surata Baraa, isipokuwa suratu Baraa haina basmala. Waqtidaan bin nabii sallallahu alayhi wasallam haithu kana yabda'u biha fi mukatabatihi, pia na kwa ajili ya kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati alikuwa akianzia kwa bismillahir rahmanir rahim katika vitabu vyake, katika risala zake na maandishi yake anayoandika, Anaanzia kwa hii basmala. Idhan kuanza kitabu kwa bismillahir rahmanir rahim ni kwa kufuata kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika risala zake alizokuwa akiwaandikia watu tofauti tofauti. Wa qawluhu bismillah alba'u lilisti'ana, alba iliyo katika bismillah ni ya kutaka msaada. Alba fi bismillah ni ya kutaka msaada. Walismu fi lugha ma dalla ala musamma, ile bismillah nataka msaada kwa jina la Allah. Sasa hilo ismu, qala ma dalla ala musamma, ismu ni lile lilofahamisha jina la mtu au la kitu. Wa inda an-nahwiyin ma dalla ala ma'nan fi nafsihi wa lam yaqtarin bi zaman. Kwa maulama wa nahwu, ismu ni ile iliyofahamisha maana yenyewe na isikutane na zama. Jina ni lile ambalo linafahamisha maana fi nafsihi, si katika kitu kingine, lenyewe linafahamisha maana. Walam taqtarin au walam yaqtarin bizaman, isikutane na zama, si kama fi'li mpaka iwe aidha ni fi'li madhi au mudhari au amri. Hii ni kwa maulama wa nahwu. Waljar walmajruru, katika bismillah ile jar ambayo ni ba harful jarri na hiyo ism majrur, waljar walmajruru mutaalliqun bimahdhufin yanbaghi an yuqaddara mutaakhira liyufida alhasra. Jar ile ba na majrur ambao ni ismu inahusiana na chenye kuondoshwa ambacho kinatakikana kikadiriwe kwa kuchelewa. Yambaghi an yuqaddara mutaakhiran, yanatakikana hicho mahdhuf kikadiriwe kwa kuchelewa, liyufida alhasra, ili kifahamishe kudhibitiwa kwamba unataka msaada kwa jambo gani. Ni kama ilivyo katika nahu, kila jar wa majrur ina mutaallaqi wake ambao ni mahdhuf. Sasa yategemea hiyo nia yako ya bismillah, we wanuia kufanya nini, wanuia kufanya nini. Kwa hiyo basmala yako ndicho hicho utakachokikadiria hapo. Kwa hiyo bismillahi aqra, bismillahi aktubu hadha alkitab, hiyo ndio mutaallaq wa jar wa majrur, inalingana na hicho unachokusudia kusema. Kwa hiyo bismillahir rahmanir rahim. Wallahu alamun ala dhati almuqaddasa, lafdhu jalala Allah ni alam ya dhati takatifu, wa maanahu dhul uluhiyya wal ubudiyya ala khalqihi ajma'in. Maana Allah ni mwenye uungu na mwenye kustahiki kuabudiwa kwa viumbe vyake vyote. Mushtaqun min alaha ya'lahu uluha, neno Allah lafdhu jalala limechukuliwa kutokana na fi'li alaha ya'lahu uluha, bimaana abada ya'budu ibadatan. Alaha fi'lu madin bimaana abada, ya'lahu mudhari' bimaana ya'budu, uluhatan masdar bimaana ibadatan. Idhan lafdhu jalala Allah, jina hili Allah limechukuliwa kutokana na fi'li alaha ya'lahu uluhatan bimaana abada ya'budu ibadatan. Fallahu ilahun, fallahu ilahun bimaana ma'luh ay ma'bud. Allah ni ilah, mola, kwa maana ya ma'luh ay ma'bud, mwenye kuabudiwa. Fallahu ilahun bimaana ma'luhun ay ma'bud. Allah ni ilah, lakini ilah ina maana ya ma'luh ay ma'bud, mwenye kuabudiwa kwa haki. Warrahmani Rahim ismani karimani min asma'ihi alhusna dalani ala ittisafihi ta'ala birrahma ala ma yaliqu bijalalihi wa 'azamatihi. Arrahmani Rahim ni majina mawili. Qawluhu Arrahmani Rahim Ismani karimani ni majina mawili matukufu, min asmaihi alhusna, katika majina yake Allah mazuri, dalani ala ittisafihi ta'ala birrahma. Majina haya mawili yanafahamisha kusifika Allah subhanahu wa ta'ala kwa rahma, huruma, ala ma yaliqu bijalalihi, kwa ile inayofanana na utukufu wake. Ina maana huruma za Allah si kama huruma za kiumbe chochote, ndio alama yaliqu bijalalihi, huruma zinazofanana na utukufu wake. Farrahman dhurrahmatil amma lijami'il makhluqat. Ile bismillahir rahmanir rahim, Arrahman ni Allah mwenye huruma zinazoenea viumbe vyake vyote. Dhurrahmatil amma lijami'il makhluqat, Allah ni mwenye huruma, huruma zinazoenea viumbe vyake vyote, watu, majini, wanyama, wadudu, viumbe vyake vyote vina huruma za Allah subhanahu wa ta'ala. Warahim dhurrahmatil khassa bilmu'minin, Allah mwenye huruma maalumu, huruma maalumu kwa waumini. Hii ni huruma maalumu kwa Waislamu, ndiyo Arrahim. Kama qala ta'ala, huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu liyukhrijakum minadh-dhulumati ila an-nur wa kana bilmu'minina rahima. Huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu, Allah ndiye anayekuombeeni nyinyi na malaika wake ili kukutoeni katika giza kukupelekeni katika mwangaza. Wa kana bilmu'minina rahima, na Allah kwa waumini ni mwingi wa rehema, mwingi wa huruma. Idhan arrahim hii ni rahma amma lijamii almakhluqat, amma arrahim hii ni rahma khassa lilmu'minin. Kwa hiyo tafsiri ile ya zamani, rehema ndogo ndogo na rehema kubwa kubwa, si sawa, eh? Si sawa kufasiri kwamba bismillahir rahmanir rahim, naanza kwa jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na neema ndogo ndogo. Si tafsiri sahihi, eh? Ile sio tafsiri sahihi, ingawa ni mwanachuoni aliyefasiri tafsiri ile, lakini sio sahihi. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Sifa njema zinamstahiki Allah aliyemtumiliza mtume wake bilhuda wa dinil haqqi bililmi nafi' wal amali salih, kama alivyofasiri al-Imam Sa'di rahimahullah. Alhuda alilmu nafi', elimu yenye manufaa, wa dinil haqi, na amali njema, liyudhhirahu ala dini kulli, ili aidhihirishe kuliko dini zote. Wakafa billahi shahida, anatosha Allah kuwa ni shahidi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah iqraran bihi wa tauhida, nakiri kwamba hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, hana mshirika, kwa kulikubali hilo na kwa kumpwekesha Allah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na nakiri kwamba Muhammad ni mja wake na ni mtume wake, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallama tasliman mazida. Asharh. يقول الشيخ الفوزان حفظه الله: افتتح هذه الرسالة الجليلة بهذه الخطبة المشتملة على حمد الله والشهادتين والصلاة والسلام على رسوله. شيخ الإسلام رحمه الله ameianza risala hii tukufu kwa khutba hii iliyokusanya himdillah, kumsifu Allah, na shahada mbili, na pia na kumsalia na sala na salamu kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam, taasiyan birrasuli sallallahu alaihi wasallam fi ahadithihi wa khutabihi. Ameanza hivi kwa ajili ya kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zake na khutabi zake. Alikuwa akianza kwa hizi shahadataini mukaddima wake.
Wa amalan biqaulihi sallallahu alaihi wasallam, pia kutekeleza maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullu amrin dhi balin la yubda'u fihi bihamdillah fahuwa aqta, kila jambo lenye hali kubwa, kila jambo lenye manzila kubwa ambalo halianzi kwa himdi za Allah, fahuwa aqta, jambo hilo ni aqta, ni pungufu. Kullu amrin dhi balin la yubda'u fihi bihamdillahi fahuwa aqta, kila jambo ambalo lina manzila, lina hali kubwa, lisiloanzwa kwa himdillah, fahuwa aqta, jambo hilo ni aqta, yani maaduma albaraka, halina baraka. Jambo hilo litakuwa halina baraka lisiloanzwa kwa himdillah. Rawahu Abu Daud wa ghayruhu. Wa yurwa bismillahir rahmanir rahim, pia imepokewa bismillahir rahmanir rahim. هذا الحديث ضعيف أخرجه أبو داود والنسائي في عمل اليوم والليلة وغيرهم. ويروى بسم الله الرحمن الرحيم، هذا قول ضعيف جدا، ضعفه الشيخ الألباني في الإرواء. Kwa hadithi hii sio sahihi, lakini maana yake ni sahihi. Inaweza ikawa hadithi ni dhaifu, lakini maana yake ni sahihi, maana inatumika. Wa maana aqta ay ma'dum albaraka, kila jambo ambalo lina hali kubwa, lina manzila katika dini, lisiloanzwa kwa himdillah, jambo hilo halina baraka. Wayujma'u baina riwayataini bi anna libtidaa bi bismillahi haqiqiyyun wa bilhamdillahi nisbiyyun idafiyun. Asema Sheikh Al-Fauzan, hukusanywa baina hizi riwaya mbili, riwaya hii ya kullu amrin dhi balin la yubda'u fihi bihamdillahi fahuwa aqta, na hii bismillah kullu amrin dhi balin la yubda'u fihi bibismillahir rahmanir rahim. Hii ni riwaya nyingine. Asema hujumuisha baina hizi riwaya mbili bi anna libtidaa bibismillahi haqiqiyyun, kuanza kwa bismillah ni uhakika, wa bilhamdulillahi nisbiyun idhafiyun, ni nisba ya idhafi ya kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kutaka baraka kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hizi ni riwaya mbili tofauti. Kuna kullu amrin dhi balin la yubda'u fihi bihamdillahi fahuwa aqta, na kuna kullu amrin dhi balin la yubda'u fihi bibismillahir rahmanir rahim fahuwa aqta. Zote hizi ni dhaifu, eh? Zote hizi ni riwaya dhaifa. Wa maana aqta ay ma'dum albaraka, jambo hilo linakuwa halina baraka kwa sababu halikuanzwa kwa himdi au kwa hii basmala. ويجمع بين الروايتين بأن الابتداء ببسم الله حقيقي وبالحمد لله نسبي إضافي. قوله الحمد لله، الألف واللام للاستغراق، الألف واللام في الحمد، ال هي ال نية استغراق. أسمى hapa namba 4، الاستغراق يفيد الشمول والعموم، يفيد الشمول والعموم لاستغراق الأشياء التي يتناولها اللفظ، وهو غرض من أغراض ال الجنسية. الألف واللام للاستغراق أي جميع المحامد لله ملكا واستحقاقا، sifa zote zinamstahiki Allah kwa kumiliki na kwa ustahiki. Hii ndio maana istighraq. Alhamdulillah, al-listighraq ni kwamba sifa zote, jami'ul mahamidi lillah, sifa zote zinamstahiki Allah kwa kuzimiliki na kwa ustahiki. Yeye ndiye mwenye kustahiki kusifika kwa sifa zote. Hadha wa maana al-listighraq. Walhamdu lugha الثناء بالصفات الجميلة والأفعال الحسنة. معنى الحمد katika lugha ya Kiarabu ni kumsifu mtu kwa sifa nzuri na vitendo vizuri. Alhamdu ni kusifu bisifati aljamila, kwa sifa nzuri, wal af'ali alhasana, na vitendo vizuri. Kwa alhamdulillah ni kwamba Unamsifu Allah kwa sifa zake nzuri na kwa vitendo vyake vizuri. Wa urfan fi'lun yumbi'u an ta'dhimi almun'imi bisababi kaunihi mun'ima. Wa urfan kikawaida, wa urfan kawaida, fi'lun yumbi'u an ta'dhimi almun'imi bisababi kaunihi mun'ima, ni kitendo kinachofahamisha kumuadhimisha huyu mwenye kuneemesha kwa sababu ya kuwa ni mwenye kuneemesha. Anafasiri hiyo hiyo alhamdu lughatan athanau bisifati aljamila wal af'ali alhasana. Wa urfan kikawaida, ameelezea kilugha. Sasa kikawaida alhamdu fi'lun yumbi'u an ta'dhimi almun'im, ni kitendo kinachofahamisha kumuadhimisha huyu mun'im, mneemeshaji, kwa sababu ya kuwa ni mwenye kuneemesha. Hadha urfan kikawaida. Wa huwa dhiddu dhammi, na hiyo hamdu ni dhiddu dhammi, ni kinyume cha kashfa. Kusifu ni kinyume cha kashfa. Lillahi, alhamdulillah. Taqaddama alkalamu ala lafdhi aljalala, taqaddama alkalamu ala lafdhi aljalala, kwamba lafdhi aljalala alamun ala dhati almuqaddasa wa ma'nahu dhul uluhiyya wal ubudiyya ala khalqihi ajma'in. Nasoma katika mwanzo mukaddima kwamba lafdhu aljalala Allah mushtaqun min alaha ya'lahu uluha, bimaana abada ya'budu ibadatan, fallahu ilahun bimaana ma'luh ay ma'bud, mwenye kuabudiwa kwa haki. Alladhi arsala rasulahu, alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu. Allah subhanahu yuhmadu ala ni'amihi allati la tuhsa. Allah subhanahu wa ta'ala husifiwa kwa neema zake nyingi ambazo hazidhibitiwi. Allah subhanahu yuhmadu ala ni'amihi allati la tuhsa. Allah subhanahu wa ta'ala husifiwa kwa neema zake ambazo ni nyingi hazidhibitiwi. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Wa min ajalli hadhihi an-ni'am an arsala ay ba'atha rasulahu Muhammadan sallallahu alayhi wasallam. Katika tukufu ya neema hizi ni kumtumiliza mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuja kuwaangazia watu na kuwatoa watu katika giza la upotevu kuwapeleka katika mwangaza wa huda. Warasulu lughatan man bu'itha birisala alladhi arsala rasulahu. Himdi ni za Allah ambaye amemtumiliza mtume wake. Ar-rasulu lugha man bu'itha birisala, ni yule aliyepewa utume, aliyepewa utume. Hiyo ni kilugha ar-rasul. Wa shar'an huwa insanun dhakarun uhiya ilayhi bishar'in wa umira bitablighihi, ni mtu mwanamume aliyepewa wahi kwa sheria na akaamrishwa aifikishe kwa watu sheria hiyo. Huwa insanun dhakarun uhiya ilayhi bishar'in wa umira bitablighi, ni mtu mwanamume aliyepewa wahi bishar'in kwa sheria, wa umira bitablighihi, akaamrishwa aifikishe sheria hiyo kwa watu. Huyo ndio ar-rasul. An-nabii ni yule aliyepewa utume lakini kwa sheria ya mtume aliyepita, anafikisha sheria ya mtume aliyepita, yule ni nabii. Na ndio maana anbiya bani Israil ni wengi, anbiya bani Israil ni wengi. Kila anayekuja anakuja na sheria ya Nabii Musa, kila anayekuja sheria ya Nabii Musa, yule ni nabii. Hadha huwa alfarqu baina ar-rasul wan nabii. Na anbiya ndio maana ni wengi, Anbiya ni wengi kuliko ar-rusul. Ar-rusul ni takriban 315, lakini anbiya ni zaidi ya 100,000. Anbiya ni zaidi ya 100,000 kwa sababu wengi wanakuja na sheria ya mitume waliopita. Bilhuda, alladhi arsala rasulahu bilhuda ay ilmi nafi'. Allah amemtumiliza mtume wake bilhuda, ay kwa elimu yenye manufaa.
Wa huwa kullu ma jaa bihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ni kila alilolieleta mtume sallallahu alaihi wasallam min al-ikhbarati as-sadiqa wal awamir wan nawahi wasairi ash-shara'i an-nafi'a, kila aliloleta mtume sallallahu alaihi wasallam katika habari za kweli na amri na makatazo, wasairi sharai nafi'a, na sheria zote zenye manufaa, ndio hiyo bilhuda. Walhuda naw'ani, huda ni sampuli mbili. An-naw'u al-awwal huda bimaana ad-dalalati wal bayan, kuna huda kwa maana ya dalala, ufahamisho na kuweka wazi. Hiyo pia ina maana ya huda, ile kufahamisha na kuweka wazi. Wa minhu qawluhu ta'ala wa amma thamud fahadainahum fastahabbu al'ama 'ala al-huda, ama Thamudu tuliwaongoza wakakhitari upofu kuliko mwongozo huu tuliowaongoza. Hii ni kwa maana dalala wal bayan, tuliwapa bayana na ufahamisho wa uongozi wa sawa, wakakhitari upofu ala alhuda. وهذا يقوم به الرسل صلى الله عليه وآله وسلم. هي هدى بمعنى الدلالة والبيان، ونسممية متومة صلى الله عليه وسلم. وهذا يقوم به الرسول صلى الله عليه وسلم، هيلي أنا الاسمامية متومة صلى الله عليه وسلم، كما في قوله تعالى وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم، wewe unaongoza na kubainisha na kuweka wazi njia iliyonyoka. Hidayatu dalala wal bayan yaqumu bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, kama Allah alivyomwambia mtume wake wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, wewe unaongoza, kuongoza huku kwa bayana, unaweka wazi na kufahamisha njia iliyonyoka. Hiyo ni sampuli ya kwanza ya huda. An-naw'u thani, sampuli ya pili, huda bimaana at-tawfiq wal ilham, huda kwa maana ya kuwafikishwa na ilham, kuwafikishwa. Wa hadha huwa al-manfiyu ani rasuli sallallahu alayhi wasallam wala yaqdiru alayhi illa Allah ta'ala. Hili linakanushwa kwa mtume sallallahu alayhi wasallam na hakuna anayeliweza hili isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye anayetoa hidayah ya tawfiq na ilham, ni Allah subhanahu wa ta'ala, kumwafikisha mja wake akafanya ibada, kumwafikisha mja wake akamtii, asimuasi. Hii taufiki hii inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sio ya mtume. Ndio wala yaqdiru alayhi illa Allah ta'ala, kama fi qawlihi ta'ala innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Allah anamwambia mtume wake, wewe huwezi kumuongoza unayempenda, lakini Allah anamuongoza anayemtaka. Hii ni hidayatu tawfiq, hii ni hidayah ya kumwafikisha mtu akawa Muislamu. Mtume alikuwa na pupa ami yake awe Muislamu Abu Talib, lakini Allah akamwambia innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha, wewe huwezi kumuongoza unayempenda, hidayah ya tawfiq, lakini Allah ndiye anayemuongoza anayemtaka hidayah hii ya tawfiq. قوله ودين الحق ليظهره على الدين والذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق هو العمل الصالح. دين الحق نعمل جيمة. إذن بالهدى بالعلم النافع، ودين الحق هو العمل الصالح نعمل جيمة. والدين يطلق ويراد به الجزاء، dini inaweza ikaitwa hivyo na ikakusudiwa jazaa, malipo. Kaqaulihi ta'ala maliki yaumiddin, maliki yaumiddin, mwenye kumiliki siku ya malipo. Kwa hiyo ad-din yutlaqu wa yuradu bihi aljaza, mwenye kumiliki siku ya malipo. Ndio hiyo siku ya kiyama ni siku ya malipo. Wa yutlaqu ad-din wa yuradu bihi al-khudu' wal-inqiyad, pia huitwa neno hilo din na kukusudiwa unyenyekevu na kufuata. Yutlaqu kalimatu au lafdhu ad-din wa yuradu bihi al-khudu' wal-inqiyad, na ukusudiwa khudhu, unyenyekevu na kufuata. Qala wa idafatu ad-din ila al-haqqi Min idafati almawsufi ila sifatihi. Idafatu ad-din ila al-haqqi, qawluhu ta'ala wa dinil haqqi, din ni mudaf na al-haqqi mudafun ilayhi. Yaqulu Sheikh wa idafatu ad-din ila al-haqqi min idafati al-mawsufi ila sifatihi, ni kutegemeza mausuf kwenye sifa yake. Ai dinul haqqu, ni dini ya haki hii. Kwa hiyo sifa imetegemezewa mausufu, min idafati almawsufi ila sifatihi. Sifa ni ipi hapa? Mausufu ni din, alhaqu ni sifa. Sasa hii ni min idafati almawsufi ila sifatihi, dini ya haki. Hii ni dini ya haki. Kwa hiyo hapa dini alhaqi ni idafatu almawsufi ila sifatihi. Alhaqi ndio sifa, ad-din ndio mausufu. Kwa hapa ni min idafati sifa almawsufi ila sifatihi. Mwanielewa sio? Ha? Qala wal haqqu masdaru haqqa yahiqqu. Al haqqu ni masdaru haqqa yahiqqu, haqqa yahiqqu haqqan. Fal haqqu masdar bimaana thabata wa wajaba, thabata wa wajaba, wa dhidduhu al batil. Kinyume cha haki ni batil, kinyume cha haki ni batil. Idhan alhaqu masdar ya fi'li haqqa yahiqu bimaana thabata wa wajaba, wa dhidduhu, kinyume cha haki ni batil. Liyudhhirahu ala ad-din kulli, ay liyu'liyahu ala jami'i al-adyan bilhujjati wal bayani wal jihad, ili kuiweka juu dini hii. Walladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu, ay liyu'liyahu, ili kuiweka juu ala dini kullihi, kuliko dini nyingine zote, bilhujja, kwa hoja, walbayan na bayana, waljihad, hatta yadhhara ala mukhalifihi min ahli al-ardi, mpaka iwe juu dini hii ya Uislamu kuliko zile dini za wenye kuikhalifu hii katika watu wa hapa duniani, min arabin wa ajamin, iwe ni Waarabu na wasiokuwa Waarabu, milliyin wa mushrikin, wa mila zao na washirikina. Waqad waqa dhalik, na limetokea hilo. Fa innal muslimina jahadu fillahi haqqa jihadi, kwani Waislamu walipigana jihadi kwa ajili ya Allah, uhakika wa jihadi yake, hatta tasaat ruq'atul biladi alislamiyya, mpaka ikawapana eneo la miji ya Kiislamu. Miji ya Kiislamu ikapanuka, ikafunguliwa. Kuna miji ilikuwa ikikafiri, ikafunguliwa ikawa miji ya Kiislamu. Wantashara hadha ad-dinu fil mashariqi wal magharib, ikaenea dini hii mashariki mwa dunia na magharibi mwa dunia. Liyudhhirahu ala ad-dini kulli wakafa billahi shahida, na anatosha Allah kuwa ni shahidi, ay shahidan annahu rasuluhu, Allah anatosha kuwa huyu mtume Muhammad ni mtume wake. Wa muttali'un ala jamii af'alihi, na Allah ni mwenye kujua vitendo vyake vyote. Wa nasiruhu ala a'daihi, na ni mwenye kumnusuru mtume wake dhidi ya maadui wake. Wa fi dhalika dalalatun qati'atun ala sidqi hadha ar-rasul, na katika hilo kuna ufahamisho wa nguvu, dalili ya nguvu ya ukweli wa mtume huyu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Walladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli. Qala idh law kana muftariyan la'ajalahu Allahu bil'uquba, law angekuwa amezua tu maneno haya Allah angeharakisha kumwadhibu. Idh law kana muftariyan la'ajalahu Allahu bil'uquba, kwa sababu lao angekuwa amezusha maneno haya kama wanavyodai makafiri, la'ajalahu Allahu bil'uquba, Allah angemuharakisha kwa kumwadhibu. Kama qala ta'ala walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadhna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu alwatin, lau angetuzulia baadhi ya maneno, Baadhi ya maneno katika Qur'ani ingekuwa ameyazulia, amemzulia Allah, Mtume Muhammad amemzulia Allah baadhi tu ya maneno katika Qur'an, la akhadhna minhu bilyamin, tungemkamata kwa mkono wa kulia, thumma laqata'na minhu alwatin, kisha tukamkata mishipa yake hii ya shingo. Lakini Allah hakumwadhibu mtume wake kuonesha ukweli wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah, nakiri ay uqirru wa a'tarifu an la ma'buda bihaqqin illa Allah, nakiri na nakubali kwamba hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wahdahu la sharika la, hali ya kuwa yuko peke yake hana mshirika. Fi hataini kalimataini ta'kidun lima tadhammanathu shahadatu an la ilaha illa Allah, katika hizi kalima mbili kuna taakid, usisitizo wa yaliyokusanywa na hii shahadatu an la ilaha illa Allah. Fi hataini alkalimataini ta'kidun lima tadhammanathu shahadatu, imeandikwaje huko? Shahadu, shahadatu, si shahadu, shahadatu, zidu التاء المربوطة, shahadatu an la ilaha illa Allah. Katika hizi kalima mbili wahdahu la sharika lah, kuna usisitizo wa yaliyokusanywa na hii shahadatu an la ilaha illa Allah. Ipi? Minan nafi wal ithbat. An-nafi ay nafi al-ilahiyyati amma siwa Allah, kukanusha uungu kwa asiyekuwa Allah, wa ithbatuha lillah, na kuuthibitisha uungu kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, la sharika lah. Haya ndiyo yaliyokusanywa na shahadatu an la ilaha illa Allah. Yapi? Minan nafi wal ithbat, kukanusha uungu kwa kisichokuwa Allah na kuthibitisha uungu kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Faqauluhu wahdahu ta'kidun lilithbat, hii wahdahu ni kusisitiza hii ithbat, kuthibitisha uungu kwa Allah peke yake. Wa qawluhu la sharika lahu ta'kidun linnafi, hii la sharika lahu ni usisitizo wa ile kukanusha uungu kwa asiyekuwa Allah. Tafahamuna ni mafhumu hadha wazi, la ishkala fihi. Wa qawluhu iqraran bihi wa tauhidan, kwa ajili ya kukiri na kukubali, wa tauhidan, na kumpokesha Allah. Hadhani masdarani muakkidani limaana aljumlati sabiqa, hizi ni masdari mbili zinazotilia nguvu na kusisitiza maana ya jumla hiyo iliyopita. Wahdahu la sharika lah, wahdahu la sharika lah iqraran wa tauhida. Imekuja hivyo katika matni ya sio la sharika lahu iqraran bihi wa tauhida. Qawluhu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, nakiri kwamba Muhammad ni mja wake na ni mtume wake. Ai uqirru bilisani wa a'taqidu biqalbi anna Allah arsala abdahu Muhammadan sallallahu alayhi wasallam ila an-nasi kafa. Naam, iqraran bihi wa tauhidan masdarani muakkidani limaana aljumlati sabiqa, hizi ni masdari mbili zinasisitiza maana ya jumla iliyopita hiyo wahdahu la sharika la. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah ila akhirih, ay iqraran bil lisan wa tauhidan, ay ikhlasan fi kulli ibadatin qawliya au fi'liya au i'tiqadiyya. Nakiri kwamba hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah mpaka mwisho wake. Hii ni kukiri kwa ulimi, wa tauhidan, na kwa kumpwekesha Allah, ai ikhlasan, kwa kumtakasia Allah, fi kulli ibada, katika kila ibada, kaulia au fi'liya au i'tiqadia. Hiyo ibada ni ya maneno au ya vitendo au ya kiitikadi. Wa qawluhu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, nakiri kwamba Muhammad ni mja wake na ni mtume wake. Ai uqirru bilisani, nakiri kwa ulimi wangu, wa a'taqidu biqalbi, na itakidi kwa moyo wangu, bi anna Allah arsala abdahu Muhammadan sallallahu alayhi wasallam ila an-nasi kafa, kwamba Allah amemtumiliza mja wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa watu wote, Lianna shahadata lihadha ar-rasuli birrisala maqrunatun bishahadati lillahi bitawhid, sababu hii shahada ya mtume huyu kwamba ni mtume wa haki imekutanishwa na kumshuhudia Allah kwa tauhid. Shahadati anna Muhammadan rasulullah maqrunatun bishahadati lillahi bitawhid, imekutanishwa na kukiri kwa Allah kwamba ni yeye yuko peke yake, la sharika la, la takfi ihdahuma anil ukhra, moja yao haitoshelezi nyingine. Huwezi ukasema ashhadu an la ilaha illa Allah peke yake bila kusema wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na huwezi ukasema ashhadu anna Muhammadan rasulullah bila kusema ashhadu an la ilaha illa Allah. Hadha wama la takfi ihdahuma anil ukhra, halitoshi moja lao kuliko jingine. Hizi shahada zinakuwa sambamba. Wa fi qawlihi abduhu wa rasuluhu raddun ala ahli al-ifrat wat-tafrit fi haqqi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, hii ni rad kwa wale watu wanaopetuka mpaka na wale watu wa uzembe. Fi haqi rasuli, waliopetuka mpaka na kufanya uzembe katika haki ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa ahlul ifrati, watu waliopetuka mpaka, ghalau fi haqihi, walipetuka mpaka katika haki yake. Warafa'uhu fawqa manzilati al-ubudiyya, wakamuinua Allah zaidi ya manzila ya kwamba yeye ni mja wa Allah, wamemuinua zaidi ya daraja hiyo, kwamba mtume ni abduhu wa rasulu, ni mja wake na ni mtume wake. Hawa waliopetuka mpaka wamempandisha zaidi ya manzila hiyo na daraja hiyo. Hao ndio ahlul ifrat. Wa ahlut tafrit qad nabadhu ma jaa bihi waraa dhuhurihim, wale watu wa uzembe wametupilia mbali aliyoyaleta mtume nyuma ya migongo yao, wametupilia mbali nyuma ya migongo yao. Kaannahu ghairu rasul, kama kwamba huyu si mtume. Fashahadatu annahu abdullahi tamfi alghuluwa fihi wa rafa'ahu fawqa manzilatihi. Hii shahada kwamba mtume ni Abdullah, ni mja wa Allah, inakanusha kupetuka mpaka kwa mtume na kumuinua zaidi ya daraja yake. Shahada hii inakanusha hivyo kumuinua mtume zaidi ya manzila yake akapelekwa kwenye daraja ya uluhia. Inakanusha hivyo shahada hii. Wa shahadatu annahu rasulullah taqtadhi al-iman bihi wa ta'atahu fima amar wa tasdiqahu fima akhbar wajtinaba ma naha anhu wattiba'ahu fima shara. Hii shahada kwamba huyu mtume ni mtume wa Allah, hii inahukumu kumwamini na kumtii katika yote aliyoamrisha na kumsadiki katika yote aliyoelezea na kujiepusha na aliyoyakataza na kumfuata katika mambo aliyoyaweka ya sheria, kumfuata. Hii ni shahadatu annahu rasulullah. Wa qawluhu sallallahu alayhi, as-salatu lughatan ad-du'a, as-salatu lughatan ad-du'a. Wa asahhu ma qila fi ma'na as-salati min Allah ala ar-rasul ma dhakarahu al-Bukhari fi sahihihi an Abi al-Aliya qala salatu Allah ala rasulihi thana'uhu alayhi fil mala'i al-a'la. Hi salatu Allah ala rasulihi sallallahu alayhi wasallam, hii maana yake ni kumsifu Allah, anamsifu mtume wake fil mala'il a'la, kwa malaika huko wa juu. Hii ndiyo sallallahu alayhi wasallam. Allah anamsifu mtume wake kwa malaika walio juu. Wa ala alihi, alu shakhsi man yantamuna ilayhi, jamaa wa mtu ni wale wanaonasibiana naye, bisilatin, kwa mahusiano ya undugu, wathiqa, bisilatin wathiqa, kwa mahusiano yani mazito, min qarabatin wa nahwiha, iwe ni undugu na mfano wake. Hiyo ndio aluhu, jamaa zake. Wa ahsanu ma qila fil muradi bi ali rasuli sallallahu alaihi wasallam huna, kauli nzuri sana iliyosema katika muradi wa ali rasuli sallallahu alaihi wasallam hapa, annahum atba'uhu ala dinihi, ni wafuasi wake waliomfuata mtume katika dini yake, wote wanaingia katika wa ala alihi, Na wafuasi wake wote waliofuata mtume katika dini yake. Wa ashabihi, ashabihi jamu sahib, ashab jamu sahib, min atfi al-khasi ala al-am. Hii ni kuutufisha khas ala al-am, manake hii ashabu wanaingia katika alihi, wafuasi wake. Kwa hiyo hawa masahaba wake pia wanaingia katika wa ala alihi. Kwa ndio min atfi al-khas, ashab ni khas, alihi ni am. Kwa hii imeutufishwa khas ala al-am ambayo ni wa ala alihi. Mwanaelewa? Wasahabiyu huwa man laqiya an-nabiy sallallahu alayhi wasallam mu'minan bihi wa mata ala dhalik. As-sahabi ni aliyekutana na Mtume sallallahu alayhi wasallam hali ya kumwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam na akafa juu ya imani hiyo. Huyo ndio sahabi. Wasallama tasliman mazida. Assalamu bimaana at-tahiyya au salamati minan naqais warradhail. Hii assalam ina maana tahiyya, maamkuzi au kusalimika na upungufu na mambo mabaya. Minas salamati au salamati minan naqais warradhail, kusalimika na upungufu na mambo mabaya. Wa qawluhu mazidan, hadha ismun maf'ulun min az-ziyada wa hiya an-numu ziyada. Wa jamaa baina as-salati was-salam imtithalan liqawlihi ta'ala, amekusanya baina as-salati was-salam, yani salla wa ala sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama. Jamaa baina as-salati was-salam imtithalan, kwa ajili ya kufuata maneno ya Allah mtukufu, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hadha wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.